So tormenting kwa mama ambaye amezaa, ako nyumbani, hana mtoto, hana mimba, hakuna kaburi, eh? So the mental status of that young, hata siku ya leo hatujamleta hapa kwa sababu amekuwa tortured. So the way we are feeling this pain, we really want to urge the administration ya County Referral Hospital pamoja na maafisa mshikane mkono, because this one it will, kama ni kwenda chini wote mtaenda chini, kwa sababu hospitali, image ya hospitali ikiharibika, yule ambaye tumekuheshimu katika ile nafasi ya kuongoza pale, hata sifa yako itaenda chini. Kwa hivyo let's make sure that we clean the menace of the hospital. Tuhakikishe wale watu, the nurse in charge, the social worker, the security ambaye aliclear mpaka mtoto atoke, hawa ndio watatusaidia kutuonyesha mtoto ako wapi. Hii ni safari yenye hatutachoka, and it is not a propaganda. Ingekuwa propaganda kama mtoto ananyonya, but mtoto anyonyi, na kama ananyonya tujue ananyonya matiti ya nani. So tusaidiane wote, tuhakikishe kuwa tumesafisha wale ambao wamekuja kutenda maovu katika kaunti yetu ya Nandi.
Niliposema hapo awali ya kwamba tuta rely only on the impartial and independent investigation na sio kutoka kwa corridors and corners of this county. We will rely and we will accept, we will trust only with the investigation that is coming from up here.
Sijui mtatusaidia namna gani kwa wale viongozi ambao already they are giving opinions to the public. Already wanaenda kwa forums na wanaongelelea jambo hili without, sijui kama hata kuna wenye wamekuja already kwa ofisi yenu hata kuseek any information. They are just dispensing information to the public, and you know kiongozi anaaminika. Kwa hivyo ile information wanapatiana kwa public inaturudisha nyuma sana. It is really disheartening. I don't know if any of them even takes the chance to come and find out the cases, ama wana pick to rumors, they piece the rumors together. And because they are leaders, people listen to them. And it is very worrying. Of course, we know it will not interfere with the investigation, but it is doing something, especially to the image of even the people who are rallying behind the family. I don't know how you can help us with that.
Just an update, the police have shared the progress of investigations, and we've shared with the aggrieved families, with the citizens, and as an institution, as a hospital, we are committed towards ensuring that everybody gets justice, the image of the hospital is restored. So we are not protecting any staff, and at the same time we are asking the investigative organs to fast-track investigations so that we conclude this matter. So everyone has been updated on the progress, and we are happy, and we have nothing else to say concerning investigations.
We have arrested 6 people of interest, and we are ongoing with the investigations. We've not recovered the child, but we are hopeful maybe in the long run we'll recover, and it's also our wish that we recover the child. So give us time. The investigations are very active, as my senior said, and hopefully I will get good results. Thank you. But if you have any other information that can also help us in the investigations, please feel free. Normally use the open door policy. Just come to our offices, we share the information, and if you feel that you'll be intimidated by coming to our offices, you can use any other avenue so long as you are sure that the information will get to us. So once more, I appreciate you for having been peaceful and coming over to us so that you can inquire, which is within your right, and also get an update on the progress of the investigation. Thank you so much.
Ukweli ni kwamba ni kitu ambaye ni chungu kwa kila moja, si ati ni kwenye peke yenu.
We are here as police officers kung'ang'ana kabisa kuhakikisha kwamba huyu mtoto ameweza kupatikana. So far uchunguzi ya DCIO ndiye amekuwa akishikilia upande huo, tukisaidiana pamoja, na mpaka saa hizi there is a lot of progress. Kuna watu ambao tuko nao watu kama watu sita ambao wanaendelea kutusaidia na uchunguzi. Matumaini yetu ni kwamba hivi karibuni tutaweza kupata ni jinsi gani ambayo hiyo mtoto aliweza kupotea na mwishowe tuweze kupata huyo mtoto. Na kuomba tu kwamba tuzidi kushirikiana hivyo, ni kwa sababu uchunguzi utafaulu kwa sababu yako na kwa sababu yetu. Sisi pekee. Huenda ikawa nyinyi mko katika kazi, mnaweza information yote inaweza kutusaidia ndio uchunguzi uweze kuwa rahisi. Omba tu kama tuendelee kushirikiana hivyo ya kwamba kesi iweze kufika mwisho, tujue ni jinsi gani mtoto aliweza kupotea na jinsi ambavyo ilifikia kiwango, itakuwa ni kitu kizuri. Kwa hivyo kutoka kwetu kwa wakati huu ni kuomba kwamba muweze kutulia tu, tutaendelea kupeana updates siku hadi nyingine, lakini kwa kiwango mpaka mahali tumefika saa hizi tuko na wale ambao wanatusaidia kwa uchunguzi watu sita, na tutazidi kushirikiana pamoja na nyinyi. Please tuweze kushikana mkono pamoja. Inade ni yetu. Na hii mtoto ni wangu na wako. Tunapokuwa na huo mzigo sisi wote itakuwa ni rahisi. Ni kwa sababu ako tu kwa labda kwa mboma ya mmoja wetu. So tukijaribu kabisa sisi wote hata kujaribu kuchunguza huko chini kwa chini, ukipata information yoyote kuja kwetu wakati wote. Hata usitake mambo mingi, kwa sababu najua usiseme ati sijui nikisema sijui itafanyika. Please, please, please kuja kwetu direct. Hata kama ni saa ngapi, we'll be there for you. Na not only kwa sababu ya incident peke yake, in any other incident ndio tuweze kuzuri. Ni kwa sababu kila mmoja wetu sisi wote ni hustlers kwa njia zetu. Tungependa kila mmoja afanye kazi yake kwa njia nzuri. Kwa hivyo ni kwa njia tu ya ushirikiano ndio tuweza kutusaidia. Ukipata kitu ambacho unaona haiendi vizuri, please come forward ili tuweze kusaidiana pamoja. So kwa